Bwana Yesu asifiwe sana sana. Nitumie fursa hii watu wa Mungu kuwaletea kasomo kadogo tu, lakini kana umuhimu mkubwa kwenye maisha ya mahusiano. Kumbuka niliwahi kutoa kitabu kinachosema umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano. Mahusiano ndiyo jumla ya maisha yetu yote. Utakuwa na mahusiano na mume wako, mahusiano na watoto wako, mahusiano na majirani, mahusiano na waumini wenzako, mahusiano na mchungaji wako, mahusiano. Yani maisha ni mahusiano, ni mahusiano, huwezi ukakwepa. Sasa haya mahusiano yanategemea kuboreka kwake, na ili kukuletea tija yanategemea mambo mengi sana katika maisha. Na kuna kitu wana saikolojia, ukisikia neno saikolojia unaweza ukafikiri ni neno kubwa kweli, lakini lina mambo tu madogo madogo ambayo tunaweza tukayaelewa tu kwa namna ya kawaida tu. Kuna jambo moja au kuna neno moja wanaita low self esteem. Low self esteem. Hili neno hili maana yake ni hali ambayo mtu anajiona duni ndani yake. Mtu anakuwa amepoteza hali ya kujiamini, amepoteza hali ya kujiamini. Mtu anakuwa na ile hali ya kujidharau, kuto kujiona, ile hali ya kujiona yeye sio wa thamani. Na hii hali inaleta madhara katika mahusiano kwenye ndoa, mahusiano na waumini wenzako, mahusiano na mume wako, wakati mwingine hata na watoto wako. Unaweza usijijue wewe, lakini hiyo hali ya kujiona duni iko ndani yako, hali ya kukosa kujithamini, hali ya kujidharau. Tunaweza tukakwambia hapa, haya, inuka, omba, unajidharau, unajiona duni, unajiona huwezi. Haya, inuka, soma neno, unajiona duni, unajidharau, hujiamini, unajiona huwezi. Tumekaa tuna discuss, tunamwambia mwenzetu una mchango gani? Una mawazo mazuri lakini una hofu, hutaki kuchangia, hutaki kusema unachokifikiri kwa sababu unajiona duni, umekosa kujiamini, unajidharau. Sasa hiyo hali hiyo inasababishwa na nini? Wewe jikague tu, utajiona mwenyewe kwenye maisha yako. Hiyo hali hiyo inasababishwa wakati mwingine na malezi ya utotoni. Mtoto aliyekuzwa kwa maneno ya kudhalilishwa, maneno ya kukosolewa kupita kiasi au kutothaminiwa, hukua mtoto akijiona hana thamani. Anaambiwa tu, we mbwa wewe, hutakaa ufanikiwe, we mjinga sana wewe, mpumbavu wewe. Yaani ni maneno ya kutweza utu wa mtu. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiwa ndani yake kuna makovu yale. Ukioa mwanamke wa namna hiyo una kazi kubwa. Ukiwa na muumini wa namna hiyo aliyopitia madhara hayo, madhila hayo, una kazi kubwa kama mchungaji. Tutaona huko mbele. Lakini jambo la pili kinachosababisha hii low self esteem, hali ya kujidharau, ni ile hali ya mtu kukataliwa au kutelekezwa na wazazi, na mume na mke, na watu. Kwa hiyo hiyo hali inamjengea picha hasi ndani yake. Hiyo hali ya kudharauliwa, kukataliwa, kutelekezwa inamjengea picha negative, picha hasi, kwamba kwa nini watu wanikatae? Kwa nini watu wanitelekeze? Inawezekana mimi sifai, eh? Inawezekana mimi sikubaliki, eh? Inawezekana mimi nina kasoro, eh? Kwa hiyo hiyo hali Kisaikolojia. Anaweza asiione, lakini iko ndani na itamuharibia mahusiano na watu. Tutaona huko mbele. Lakini jambo la tatu, sababu ya tatu ni ulinganisho wa kupita kiasi. Mtu anajilinganisha kupita kiasi. Mtu anapojilinganisha kila mara na wengine, hasa wale walio juu yake, hujiona hafai. Labda wale wamefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Wale wamesoma, mimi sijasoma. Wale sijui wana hela, mimi sina hela. Wale wana nyumba sijui, mimi sina nyumba. Wenzangu wote wana magari, mimi sina gari. Yaani hiyo hali ya kujilinganisha linganisha hiyo, hali ya kujilinganisha linganisha hiyo inakujengea ndani hali ya kutokujiamini, hali ya kujiona wewe dhaifu, hali ya kujiona wewe hufai, na kwa sababu hiyo itaathiri mahusiano yako na watu wengine. Utafika mahali utaanza kujitengatenga tu, utafika mahali utaanza tu kujitengatenga tu, hutaki kushirikiana na wenzako kwa sababu kule ndani kule kuna maumivu, kuna ile hali imekujengea mtazamo hasi kujihusu wewe mwenyewe, kujihusu wewe mwenyewe. Hata unaweza ukawakuta watu tu ukaona watu wanacheka, ukasema wale wananicheka mimi kwa sababu wameniona mimi ni maskini, kwa sababu wameniona mimi sifanani kama wao. Kumbe hakuna. Kumbe hakuna. Mtu anaweza tu akatoa hoja nzuri, ukaanza tu kusema kwamba kwa sababu ameniona mimi sina hela, kwa sababu ameniona mimi maskini. Lakini shida, kuna kitu kinakutesa kule ndani, hali ya kujidharau. Thamani yako wewe haiji kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya kusoma au kwa sababu ya kuwa na nyumba. Hapana. Unapaswa kuelewa thamani yako wewe iko ndani ya Kristo Yesu. Lakini sababu ya nne, matukio yanayo ya kushushwa thamani kama vile manyanyaso ya kimwili, kihisia au kingono. Mtu nakuta amebakwa, mtu amefanyiwa mambo ya ukatili, anakuja anakuwa ameathirika sana, anasema mimi kweli nimebakwa, mimi nitakuja kuolewa kweli? Anajiona hafai. Labda amefanyiwa ukatili, akakatwa kidole, akakatwa mkono, akaumizwa jicho, mambo kama hayo. Kwa hiyo yanamjengea hali ya kujiona duni, ya kujidharau, ya kujiona hafai. Lakini sababu nyingine, kutokufanikiwa mara kwa mara, kushindwa kufanikisha ndoto na malengo hujenga dhana ya kutostahili, kwamba umejitahidi umeshindwa, umefanya hiki hakikufanikiwa, umekwenda kule unaona hujatoboa. Usipokuwa makini, hiyo hali itakujengea hali kama ya kujikatia tamaa. Utaanza kujidharau, utaona kwamba kama wewe vile hufai, kama wewe vile basi si mtu, umeona. Lakini sababu nyingine ni kuishi kwenye jamii, ndoa au marafiki wanaokosoa bila kuinua moyo. Yaani unakuta mtu ni mkosoaji, anakukosoa kwa kukuumiza. Umefanya kitu unaambia, sasa ndio umejidai umesoma, umesoma nini wewe? Umeona? Yaani umefanya kosa kidogo tu, lakini badala ya kukurekebisha anakukosoa kwa namna ambayo inatweza utu wako, inatweza utu wako. Unajifanya umeokoka, ndio umeokoka nini sasa? Yaani mradi tu akutweze. Unajifanya tu mtumishi, mtumishi gani? Mradi tu akuumize, akutweze. Umeona? Hataki kukukosoa kwa upendo na katika hali ya kuinua moyo wako. Yaani atataka tu akudhalilishe, akufanye wewe ujione hufai, ujione wewe si wa thamani, ujione duni. Na ukiruhusu hiyo, lazima itaathiri mahusiano yako na wengine. Sababu ya tatu inayosababisha hiyo low self esteem au hali ya kujidharau na kujiona duni, sababu ya saba ni imani potofu za ndani. Mtu ujijaza mawazo kwamba mimi sifai, mimi sistahili kupendwa, mimi siwezi kufanikiwa, hivyo labda kwa kuwa mimi nilishazalishwa na mwanaume mwingine, sasa nani atakayekuja kunioa tena? Au mimi nilishakuwa na mtoto nje, mwanamke gani atanikubali tena? Kwa hiyo unakuwa na fikra zako potofu za ndani zinazokukandamiza na kujiona kwamba wewe hufai. Lakini kwa nini? Kuna wanaume wanaopenda wanawake waliozaa, kuna wanawake wanaopenda wanaume waliozaa. Kwa hiyo kwa nini ujione sio wa thamani? Ndio kama ulifanya kosa, ndio ulizaa, lakini basi haiwezi isifanyike hiyo kwamba ikakuona kwamba wewe ndio ukaondoa ule utu wako ukajiona kwamba wewe ni duni, hufai. Hapana. Jambo la nane, ukosefu wa msingi wa kiroho, kuto kutambua kwamba thamani ya kweli inatoka kwa Mungu. Kwa sababu Yesu anasema kwamba kwenye Marko 8:36 kwamba mtu atapata faida gani akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake. Yesu anachoonyesha hapa ni kwamba nafsi ya mtu ina thamani kupita vitu vyote vya ulimwengu. Sasa ukikosa msingi huu wa kiroho, siku zote wewe utakuwa ni mtu wa kujidharau tu, kwa sababu hujui vile Mungu ambavyo amekuthamini na kukujali. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni nini? Vitu kama hivyo vinapokusababisha wewe kiakili au kisaikolojia ukajiona kwamba hufai, ukajiona kwamba hutoshi, ukajiona kwamba ni duni, madhara yake ni nini? Madhara yake, jambo la kwanza, madhara ni kwamba mtu wa namna hiyo anakuwa ni mgumu sana wa kukubali makosa. Anakuwa na hali ya kutokubali makosa. Kwa nini? Kwa sababu tayari anajiona duni. Kwa hiyo akikosea huona kama kosa lile linathibitisha kwamba yeye hana thamani. Kwamba yeye hana thamani. Badala ya kukubali kosa lake, yeye hutafuta namna ya kujitetea na kujificha ili ajitengenezee thamani, kwa sababu ukimwambia kosa lake anaona kama vile unamfanya yeye sio wa thamani. Unamfanya yeye sio wa thamani. Kwa hiyo atatumia gharama zote kujitetea, kukataa hilo kosa, hata kama anajua amefanya, anajificha ili asije kuonekana zaidi, ili asije kupoteza thamani yake. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke wa namna hiyo, ndani hatakubali makosa hata siku moja, kwa sababu anafikiri akikubali makosa thamani yake inapungua au inapotea. Kwa hiyo ili kutunza thamani yake ni kukataa makosa. Kosa linaonekana kabisa liko dhahiri, lakini mwanamke hataweza kukubali. Au ukiwa na mwanaume wa namna hiyo hawezi kukubali makosa yake hata siku moja. Au ukiwa na Mkristo wa namna hiyo kanisani, hawezi kukubali makosa yake. Atakuwa yuko radhi hata akwambie mimi bwana, mnanifuatafuata kila siku, mimi kila siku mimi ndo nimekosa tu, mimi nahama hili kanisa. Umeona? Kwa sababu gani? Anafikiri kwamba ukimwambia makosa yake, yani umempotezea thamani yake. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba kule ndani ana maradhi ya kiakili, ana maradhi ya kiakili, ameshindwa kujikubali, ameshindwa kujiona kwamba yeye ni wa thamani. Makosa mbona tunakosea tu wote, wale wenye thamani na wasio na thamani, wote tu tunakosea kwa sababu sisi ni wanadamu. Sasa kwa nini ujione kwamba eti huna thamani kwa sababu umekosea? Thamani yako itapanda pale ambapo utamwambia mume wangu, kweli nimekosa, naomba unisamehe. Mchungaji wangu, kweli hapa nilikosea, nashukuru kwa kunionyesha, Mungu anisaidie. Waumini wangu, asanteni kwa kuniambia kwa upendo, hapa nimekosea, nitajirekebisha. Yaani thamani yako inapanda kwa namna hiyo. Madhara ya pili ni kutopenda kuonywa. Mtu ambaye anajiona duni, mwenye low self esteem, anajiona hafai, ukimuonya anaona kama unamshambulia kibinafsi. Umeona? Anaona sio kosa lake. Ni kwa sababu ana moyo dhaifu, anajitazama yeye vibaya, anajitafsiri vibaya. Kwa hiyo maonyo yoyote atakayokuja kwake hayachukulii vizuri, hayachukulii positive, anaona kama vile ameshambuliwa. Kwa hiyo kama kwenye ndoa utaona tu mwanamume anasema kila siku mimi ndio nayekosea tu, kila siku mimi ndio nayekosea tu, kwa sababu anahisi kama anashambuliwa. Au mwanamke atasema kila siku mimi ndio nayekosea tu, anaona kama yeye anashambuliwa.
Lakini Biblia iko wazi, Yesu anasema kwamba tuonyane, tuonyane. Unapoonywa sio unashambuliwa. Kwa nini unaona kama unashambuliwa? Ni kwa sababu wewe umejidharau, ni kwa sababu wewe una low self esteem, hujikubali, hujithamini. Umeona? Kwa hiyo yanapokuja maonyo unachukulia personal, unaona kama vile unashambuliwa badala ya kusaidiwa. Kwa hiyo unajiwekea matofali na ulinzi namna hiyo ili mtu asikuguse. Hiyo huwezi. Utaharibu mahusiano kwenye ndoa, utaharibu mahusiano kwenye familia, utaharibu mahusiano kanisani, na utaona dunia ni chungu, kwa sababu mahusiano yako kila mahali. Madhara ya tatu ni kutokubali ukweli mchungu. Ndugu zangu, kuna ukweli mchungu kwenye maisha yetu tunakutana nao kila siku, kila wakati. Hata akielezwa mtu wa namna hii kwa upendo, kwa upendo, huchukulia ukweli kama hukumu vile. Anaona ukweli kama unamfanya aonekane duni zaidi. Kwa hiyo ukweli wowote atakaoambiwa huyu mtu, iwe kanisani, iwe kwenye ndoa, iwe kwa marafiki, iwe ofisini, huyu mtu ataona huo ukweli ni kama vile mnamhukumu. Atasema, kwa nini mnanihukumu? Kwa nini mnanijaji? Kwa nini? Lakini hapana, hapana, hapana. Anaona hivyo ni kwa sababu yeye amejiona duni, ni kwa sababu amejidharau. Kule ndani yake ana matatizo ya nafsi, ana matatizo, ana ugonjwa wa akili kule, ana psychological problem inayomsumbua. Umeona, ndio maana hawezi kupokea ukweli mchungu ambao wenye lengo la kumsaidia, hata ukimwambia kwa upendo. Kwa hiyo tunaweza tukaona sifa kuu ya mtu wa namna hiyo ni kutoona thamani yake na hivyo kukimbia ukweli. Umeona, kukimbia ukweli, makosa au maonyo, kwa sababu vinaonekana kama ni tishio kwa utu wake, kwa utu wake. Lakini mtu wa namna hii pia anakuwa na wivu uliopitiliza, wivu uliopitiliza, kwa sababu anahisi, kwa sababu anajiona hafai, labda wengine wanaonekana wanafaa, watamchukua mpenzi wake. Labda kwa sababu anajiona hafai, kwa hiyo wengine sijui labda watamuharibia nini. Kwa hiyo anakuwa na wivu uliopitiliza, wivu uliopitiliza. Lakini madhara mengine, huwa anakuwa mtu mwenye mashaka sana kupita kiasi. Kama ni kwa mume wake au kwa mke wake, kweli mimi napendwa mimi. Yaani hata angependwa vipi hawezi kukubali kwamba anapendwa. Umeona? Hawezi kukubali kwamba yeye anatosha. Hawezi kukubali kwamba yeye anatosha kwa sababu kabla hajadharauliwa yeye kashajidharau mwenyewe. Yeye kashajiona kwamba hana thamani. Kwa hiyo hata mumewe angempenda vipi, hata mke wake angempenda vipi, hata mchungaji angemuonyesha upendo vipi, bado yeye ana mashaka tu kwamba mimi mchungaji anipendi. Mbona kaniambia hivi? Mbona akasema hivi? Mimi mume wangu anipendi, mbona akasema hivi? Watu wa familia yetu hawanipendi, mbona wameongea hivi? Yaani yeye anatia mashaka hata katika upendo wa kweli. Kwa sababu gani? Hajithamini, anajidharau, anajiona duni. Kwa hiyo anatilia mashaka hata ule upendo wa kweli anaopewa na watu. Lakini madhara mengine ni kwamba yeye huchukulia mambo vibaya. Mambo vibaya. Kila wakati yeye anachukulia mambo vibaya. Kama ni maoni au ukosoaji, yeye anaweza kuchukulia tu kama umemshambulia binafsi. Hataki kuona tu kwamba ni maisha ya kawaida watu kukosoana, watu kujengana, watu kutoa maoni. Kwa hiyo yeye atachukulia lile jambo kama ni shambulio binafsi. Kwa nini? Kwa sababu amejidharau. Kwa hiyo ataona kwamba haya maoni yamekuja ili kunidhalilisha. Kwa sababu hajithamini, anajiona duni, ataona kwamba haya maoni haya yamenilenga mimi tu kunitweza utu wangu. Hataki kuchukulia positive, hataki kuchukulia positive. Lakini sababu nyingine, madhara mengine, huyu mtu anakuwa na defense mechanism, anajiwekea ulinzi binafsi.
Kwa sababu hiyo anakuwa mtu hodari sana wa kuchafua wengine, kwa sababu akichafua wengine ndio anajisikia nafuu, ndio anajisikia bora, kwa kumdharau mwingine, kwa kusema ubaya wa mwingine, kwa kumchafua mwingine, yeye ndio sasa anajisikia nafuu, kwa sababu kule ndani amejidharau, kule ndani amejiona yeye ni duni. Kwa hiyo ulinzi wake pekee wa kulinda hali yake ni kuwachafua wengine na kuwasema wengine vibaya. Ndio maana unaweza ukaona watu wako makanisani ni mahodari wa kuchafua wengine hata kama hawajachafuka kwa ukweli. Ni mahodari wa kusema mabaya ya wengine na wakati mwingine hata kuwazushia wengine mabaya, na kumbe hayo mabaya hata hayapo. Shida ni nini? Anatafuta usalama wake yeye, kwa sababu kule ndani amejidharau. Labda anajiona yeye hakusoma, anajiona yeye alikataliwa huko kwao, anajiona yeye alikuwa anapewa maneno ya matusi matusi tu. Kwa hiyo pale kanisani anajiona hafiti tena. Ili aweze kufiti ni lazima amdharau mwingine, ni lazima amdhalilishe mwingine, ni lazima amseme mwingine vibaya, na atakwenda mpaka hata uongozi, mchungaji, yani atahakikisha kwamba amesema watu vibaya ili yeye apate unafuu, ili yeye aonekane bora. Kama ni kwenye ndoa, hiyo utaiona. Mwanamke atakuwa na ile defense mechanism, atajilinda kwa kusema ubaya wa mume wake mwanzo mwisho. Au mwanaume atajilinda yeye kwa kusema ubaya wa mke wake mwanzo mwisho. Utafikiri yeye hana mabaya. Ukimwambia aseme mabaya ya kwake hawezi, lakini mwambie aseme mabaya ya mme wake, atayamaliza yote, kwa sababu hiyo ndio njia ya kujilinda yeye, kwa sababu ndani ameshajiona kwamba yeye hafai, yeye sio wa thamani, yeye ni mtu duni. Kwa hiyo ili ajitengenezee hali ya kuwa mtu bora, ajisikie nafuu kwamba yeye ni mtu bora, lazima amchafue mwingine, lazima aseme mabaya ya wengine. Kwa hiyo hali hiyo itakuchafulia mahusiano kwenye ndoa, itakuharibia mahusiano kule kanisani na wenzako, itakuharibia mahusiano kule ofisini. Na wakati mwingine msiwashangae sana watu wa namna hiyo ambao kama hajasema mabaya ya mtu hajatulia, lazima akamtafute huyu, akamtafute huyu ili kwenda kuzungumza mabaya ya mwingine. Huyo mtu jua tu ana ugonjwa wa akili, ana psychological problem. Umeona? Akisha kueleza yale mabaya ya mtu mwingine, muulize sasa, na we mabaya yako yako wapi? Hebu nieleze na mabaya yako. Utamuona ana hanya hanya. Kwa sababu gani? Kule ndani huyu mtu ameathirika na mambo labda yaliyotendeka utotoni huko. Madhara yake ndio tunakuja kuyaona sasa. Hana utulivu. Lakini madhara mengine ni kwamba huyu mtu atatafuta kwa lazima kuthaminiwa. Yani atatafuta kulazimisha watu wamthamini, kwa sababu yeye ndani ameshajiona kwamba hana thamani, amejidharau. Kwa hiyo atakuwa anapeleka hoja kwa watu ili watu wamuonee huruma yeye. Labda anasema fulani kanionea, sijui fulani kanidhalilisha, fulani hanijali, sijui fulani hana shukurani, kanisema vibaya, fulani anatafuta huruma za watu, anatafuta kuhurumiwa na watu, kuhurumiwa na watu. Kwa hiyo anatafuta watu wamthamini kwa kwenda kutafuta huruma za namna hiyo, huruma za namna hiyo. Lakini madhara mengine, mtu wa namna hiyo anakuwa na hasira na maumivu dhidi ya wengine bila hata sababu ya msingi. Bila hata sababu ya msingi. Anaweza akawa na hasira na wewe tu kwa sababu labda umefanikiwa, kwa sababu labda wewe unapendwa. Kwa hiyo anaona, kwa nini huyu apendwe na mimi naonekana niko duni, nisipendwe mimi? Umeona? Kwa hiyo yale maumivu ndani yanamtengenezea hasira. Anaweza akakuchukia tu bila sababu yoyote. Umeona? Anaweza akakuzushia tu uvumi tu, umeona, ambao unashangaa haya mambo yametoka wapi, lakini huelewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu kule ndani anajiona hatoshi.
Kule ndani ana ugonjwa wa akili, anajiona hakusoma, anajiona labda sijui alikataliwa, labda alibakwa akadhalilishwa, labda wazazi wake walikuwa wanamtukana tukana tu. Kwa hiyo ile hali ile imemtengeneza, anajiona duni, anajiona hafai. Kwa hiyo anakuwa na hasira za ajabu, anakuwa na maumivu ambayo hayo yanakuja kuharibu mahusiano, labda na mume wake au na mke wake au na watu kanisani au na watu kule ofisini. Kwa hiyo inakuwa shida kubwa. Lakini mtu wa namna hii pia anakuwa mwenye dharau sana. Hii kupona kwake huko, kupona kwake hiyo hali yake yeye ni kuwadharau wengine, kwa sababu yeye kashajidharau. Kwa hiyo nafuu yake yeye ni kuwadharau wengine. Atadharau mchungaji wake, atadharau mume wake, atadharau mke wake, atadharau mabosi wake. Yani hapo yeye ndo anatafuta nafuu kule ndani, kwa sababu tayari yeye alishajidharau, alishajiona duni kwa sababu ya matukio na mambo aliyoyapata kwenye maisha. Lakini mtu wa namna hiyo aliyoathirika kisaikolojia, mwenye low self esteem, anakuwa mtu mwenye mashindano, mtu wa kutaka kujilinganisha tu, fulani leo kavaa nini na yeye kesho atakwenda kushona hiyo hiyo, fulani sijui kafanya nini na yeye kesho atakwenda kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye hajiamini, ni kwa sababu yeye hajithamini, amejidharau. Umeona? Kwa hiyo hujitazama yeye kwa kipimo cha watu wengine, anajipima na watu wengine, anajiona hatoshi. Ili atoshe lazima afanye kama mtu mwingine. Utaumia ndugu yangu, wewe ni wewe na huyo ni huyo. Umeona? Unaweza ukashindana na mtu kwenye kuvaa, lakini hujui, umeona, kwamba mwenzako anavaa kwa sababu hana commitment. Hana labda wakashakuza watoto wamekwenda, hana wadogo anaosomesha anafanya nini, hana watu wanaomtegemea, hela yake yote inaishia kwenye mavazi. Wewe una baba sijui anakutegemea, una wadogo sijui anakutegemea, una watoto ndio unasomesha. Unataka kushindana na mtu wa namna hiyo, utaweza wapi? Utaumia. Utaumia. Kwa hiyo mtu huyu aliyoathirika huku rohoni na hiyo low self esteem ni mtu wa mashindano. Atataka ahubiri kama fulani, atataka aseme kama fulani, atataka awe na kitu kama fulani. Hutaweza, hutaweza, hutaweza. Lakini madhara mengine au niseme namna mojawapo nzuri ya kushughulika na watu kama hawa ili kuboresha mahusiano ni kuwatia moyo katika maandiko, katika Kristo Yesu, kwamba haijalishi kwamba tulidharauliwa kiasi gani, watu walitutukana kiasi gani, watu walitukataa, watu walitutenga, uthamani wetu sisi unakuja umebebwa na yule aliyetuumba. Yani hata watu wote wangetudharau, lakini thamani yetu sisi inatoka kwa yule aliyetuumba. Yule aliyetuumba anatuthamini sana. Umeona? Na kimsingi dhambi ndio imetweza utu wetu. Kwa hiyo lazima tujifunze kutubu ili Mungu atukubali. Sasa tukishatubu Mungu akatukubali, tunahitaji nini tena? Kwa hiyo lazima tujue kujisamehe sisi wenyewe, tujue kupokea ule msamaha Mungu aliyotupatia, lakini tujue kuwasamehe wengine pia, kama ni wazazi wetu, ndugu zetu, waume zetu waliotufanyia mambo ya kikatili mpaka tukajiona kwamba hatufai. Lazima ujue kusamehe. Kama hujafanya hivyo, huwezi kutoka kwenye ili janga la kisaikolojia, huwezi kutoka. Na usipotoka hapo, huwezi kuwa na ndoa yenye furaha, wala huwezi kuwa na mahusiano mazuri na wenzako kule kanisani. Kule kanisani unaweza ukajishtukia tu, yani unatoka kanisa moja hadi nyingine, unatoka ndoa moja hadi nyingine. Kila mwanaume wewe kwako anakuwa na matatizo tu, kila mwanamke kwako wewe anakuwa na matatizo tu, lakini shida ni wewe, ni wewe, ni wewe. Lakini mtu wa namna hiyo pia wakati mwingine ni kuweka naye mipaka tu. Akikuletea habari za watu wengine unamwambia samahani sana, mimi siko tayari kuzungumzia mabaya ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo utakuwa unamsaidia kwa kumkatisha namna hiyo, atakuwa anaona kwamba kumbe jambo hili halifai, kumbe jambo hili sio zuri. Lakini all in all, jambo hili ni la kiroho sana. Tunamhitaji Yesu Kristo aweze kuingia mioyoni mwetu, tutubu dhambi zetu, tupokee msamaha wa kimungu, tuwasamee wale waliotukosea, na tuweze kuwaachilia mioyoni mwetu. Mungu yeye ndio anasema kwamba mimi ni Bwana nikuponyaye. Anaweza kuponya mwili, anaweza kuponya nafsi, anaweza kuponya hisia, anaweza kuponya moyo.
Yaani Mungu ndio anayeweza kutuponya ili sisi tuweze kujiona wa thamani. Ukishajiona wa thamani kwa jicho la kimungu, huwezi kufanya mashindano na watu wengine. Huwezi kuwadharau watu wengine. Huwezi kukataa maonyo unavyoonywa na watu wengine. Utakuwa mtu mwanana, utakuwa mtu mwenye kuboresha mahusiano yako na watu wengine, kwa sababu unajua kabisa wewe kama binadamu utawakosea wengine na wengine watakukosea. Unahitaji kuwasamehe wengine na wengine wanahitaji kukusamehe wewe. Mahusiano yanakwenda namna hiyo, ndugu yangu, ndugu zangu. Kwa sababu hiyo tutakuwa na ndoa zenye furaha, tutakuwa na familia zenye furaha na tutakuwa na kanisa lenye furaha. Mungu awabariki sana. Mimi sio mwanasaikolojia, lakini Mungu amenipa neema tu ya kuchambua hiki kipande kidogo, na kwa sababu hiyo Mungu azidi kututia nguvu na kutuimarisha ili tuwe na mahusiano yenye afya kule kazini kwetu, kwenye familia zetu, kwenye kanisa letu, majumbani kwetu na kwenye mahali popote ambako tuna mahusiano na wengine. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye amesikiliza kwa umakini somo hili, yamkini ameguswa katika namna moja au nyingine. Baba, haya ni maradhi yanayotuharibia mahusiano na wake zetu, yanayotuharibia mahusiano na waume zetu, yanayotuharibia mahusiano na Wakristo wetu, Wakristo na wachungaji wao. Tunafeli e Bwana mabwana, na tunashindwa kuwa na mahusiano yenye afya. Maisha, Bwana mabwana, ni mahusiano. Mungu mtakatifu, kwa maradhi haya tunashindwa kuwa na mahusiano hata na wewe. Tunaomba Mungu mtakatifu, wewe unasema kwamba wewe ni Bwana utuponyaye. Ponya nafsi zetu, ponya mioyo yetu, ponya mahusiano yetu e Bwana, ili tuweze kufurahia mahusiano. Wewe uliyaweka mahusiano ili tuweze kufaidiana, mke kwa mume, mchungaji kwa waumini, kaka kwa dada, mama na watoto, wazazi na watoto, ndugu na jamaa. Hivyo tusaidie Bwana, tuponye sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.